Of Star.
Zikiwa zimebaki siku chache tu tuweze kumaliza mwaka 2019 na kuingia mwaka 2020, ni mambo mengi sana ambayo tayari yamepata kutokea katika familia ya Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Unajua maisha ya Zari the Boss Lady inakuwa ni rahisi sana kuyafahamu, kwani Zari mwenyewe moja kwa moja kupitia Instagram anatujulisha stori zake A to Z. Hivyo basi inafanya urahisi sana tuweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha ya Zari the Boss Lady. Lakini leo hii kuna story moja ambayo imepata kutushtua kidogo na tumeipokea hivi karibuni inayomhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amekuwa katika mahusiano mbalimbali, lakini kati ya mahusiano ambayo yanafahamika sana kutoka kwa Zari the Boss Lady, huwezi kusahau mahusiano ya Diamond Platnumz, huwezi kusahau mahusiano ya Ivan the Don, lakini pia huwezi kusahau mahusiano na mwanaume ambaye alimpata baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz. Unajua kuna interview moja ambayo Diamond Platnumz alisema kwamba Zari the Boss Lady alipata kumchiti na yule kijana ambaye alikuwa anafanya mazoezi naye pale nyumbani kwake. Hiyo story ilipata kushtua watu wengi sana, kwani watu ambavyo walikuwa wanamfahamu Zari the Boss Lady kiukweli kabisa ni mwanamke ambaye alikuwa na tabia nzuri, lakini taarifa ya kusema kwamba amechiti na kijana wa mazoezi, kwa namna moja au nyingine, watu wengi sana walipata kushangazwa na taarifa hizo na kusema kwamba walimheshimu sana Zari the Boss Lady, lakini tabia ya kuchiti na kijana wa mazoezi na issue mbaya zaidi ni nyumbani hapo hapo kwa Diamond Platnumz, ambapo Zari the Boss Lady alikuwa anaishi na watoto humo humo ndani. Kwa namna moja au nyingine, hapo ndipo gumzo kubwa ambapo lilipata kuzuka. Lakini baada ya Zari the Boss Lady kuachana tu na Diamond Platnumz, moja kwa moja Zari the Boss Lady akabahatika kupata mwanaume mwingine, lakini mpaka leo hii hatumfahamu sura yake ipoje, hatufahamu urefu wake upoje, hatufahamu muonekano wake kiujumla kabisa mwanaume huyo yupoje.
Of Star.
Lakini kitu ambacho tunafahamu ni jina lake ambalo linafahamika kwa jina la King Bae. Mwaka huu mwezi wa 6 hivi mpaka mwezi wa 7 kuna interview mbalimbali ambazo Zari alipata kufanyiwa, lakini pia kuna picha ambazo tumepata kuziona sisi kama sisi ambazo Zari aliposti kidole chake kama amevishwa pete, na watu wengi tukahisi kwamba huenda Zari na King Bae tayari wamefunga ndoa. Of course issue ya ndoa isikie tu, issue ya ndoa ni ngumu sana, kwani Watanzania wengi tulitumaini kwamba siku moja Zari pamoja na Diamond Platnumz wataweza kufunga ndoa, lakini kwa bahati mbaya zaidi hawakufunga ndoa. Lakini pale Zari ambapo alituhaminisha kwamba amefunga ndoa na King Bae, watu wengi sana tukaanza kumpongeza Zari na kusema kwamba step au hatua ambayo amefikia mpaka kufunga ndoa ni jitihada kubwa sana. Sasa kuna mwanadada moja kwa moja anayefahamika kwa jina la Mange Kimambi alisema kwamba zile picha ambazo Zari aliposti kama ameolewa, zile picha ni fake, na ile pete ambayo Zari aliposti kama amevishwa na mpenzi wake pia hizo zote ni fake. Hivyo ni vitu ambavyo Zari the Boss Lady anajifanyia mwenyewe tu kujiridhisha kama ameolewa, lakini ukweli kabisa Zari hajaolewa wala nini. Sasa watu wengi sana tukabaki njia panda mpaka sasa hivi ambapo tunaongea tupo njia panda kwamba Zari ni kweli ameolewa au Zari hajaolewa. Kuna stori moja ambayo imepata kutufikia hivi karibuni kuhusiana na mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae.
Of Star.
Mwezi uliopita kuna story ambayo ilisema kwamba King Bae na Zari the Boss Lady wameachana, na sababu ambazo zilifanya Watanzania wahisi kwamba King Bae pamoja na Zari wameachana ni pamoja na Zari the Boss Lady kutoposti chochote kupitia mtandao wa Instagram kinachomhusu King Bae. Siku za nyuma tulizoea tukiingia Instagram tunaona kitu chochote ambacho Zari ameposti basi kilikuwa kinamhusu King Bae. Kwa mfano zawadi mbalimbali ambazo Zari alikuwa ananunuliwa na King Bae, moja kwa moja anazipiga picha, anachukua video na kuziposti kupitia mtandao wa Instagram, na watu wengi sana tukaanza kumsifia kwamba King Bae ni mwanaume gentleman kabisa, ni mwanaume ambaye anafaa kuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady. Watu wengi tukaamini hivyo. Lakini baada ya mwezi mmoja tukaona kwamba Zari the Boss Lady ameacha ghafla tu kuposti picha wala video yoyote ambayo inamhusu King Bae. Sasa watu tukaanza kumpa pole na kusema kwamba huenda Zari hana nyota ya kudumu katika mahusiano ya kimapenzi. Watu wengi tukasema kwamba Zari na King Bae wameweza kuachana. Sasa kuna taarifa mpya kabisa ambayo inawahusu Zari the Boss Lady pamoja na King Bae. Leo hii kupitia mtandao wa Instagram, mwanadada Zari the Boss Lady ameposti video nzuri kabisa ambayo inamuonesha sura yake, lakini pia inaonyesha nywele, inaonyesha hereni ambazo Zari the Boss Lady amepata kuvaa, bila kusahau pete ambayo Zari the Boss Lady amevishwa mkononi. Lakini pia pale chini Zari the Boss Lady amepata kuandika maneno ambayo kiukweli kabisa yanaashiria kwamba yeye pamoja na King Bae bado wapo katika mahusiano. Zari the Boss Lady amesema amenipatia Diamond, amemnunulia hereni ya Diamond. Na kama ambavyo unaona Zari the Boss Lady hapo sikioni amevaa hereni ya gharama kabisa, na inasadikika kwamba hiyo hereni Zari the Boss Lady amenunuliwa na King Bae. Sasa hapo chini Zari the Boss Lady amesema haya yote ananifanyia kwa sababu yeye ni King Bae na mimi ni Queen Bae. Kwa namna moja au nyingine ametutaarifu kwamba Zari the Boss Lady amenunuliwa hivyo vitu pamoja na King Bae. Hapo ndipo Tanzania tukafahamu kwamba huenda ni kweli kabisa kwamba King Bae na Zari wamerudiana, na King Bae hajarudi vivi. King Bae amerudi na hereni nzuri kabisa na kumvisha Zari the Boss Lady. Watanzania wengi sana wameshtushwa na taarifa hii, kwani walihisi kwamba Zari the Boss Lady na King Bae hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi, lakini today tunaamka na taarifa kwamba King Bae amemfanyia kile kitu Zari kwa sababu yeye ni King Bae na Zari ni Queen Bae. Hayo ndio mambo ambayo yamepata kusambaa sana Instagram na kuongelewa sana Instagram. Moja kwa moja hapo chini, kama una maoni yoyote, unahisi kweli kwamba Zari na King Bae wanaendana na hawapaswi kuachana, au unawishi labda Zari na Diamond Platnumz waweze kurudiana, au ni muda sasa Zari kutulia katika mahusiano na kuacha kutapatapa? Hapo chini utachia comment yako. Lakini pia kuna kitu ambacho kinashtua mashabiki wengi sana kupitia Instagram, wanasema kwamba King Bae atakuwa ni baba mzuri sana kwa watoto Diamond Platnumz, kwani sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja anaishi na Zari the Boss Lady, na watoto Diamond Platnumz wanaamka na kukutana na King Bae, wanalala na kukutana na King Bae. Kwa namna moja au nyingine, huenda siku za mbeleni Diamond Platnumz akikaa muda mrefu bila kuonana na watoto wake, kwa namna moja au nyingine, watu wanahisi kwamba huenda siku moja Diamond anaweza kufutika kwa namna moja au nyingine katika mawazo ya watoto wake ya kila siku, kwani wanaamka na kulala na kumuona King Bae ndiye mume ambaye anaishi na Zari, ndiye mume ambaye anakuwa karibu sana na watoto wa Zari the Boss Lady huko South Africa. Mambo mengi sana ambayo yamezidi kuongelewa moja kwa moja kupitia Instagram. Moja kwa moja hapo chini utachia comment yako, bila kusahau kusubscribe. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Asante sana kutazama video hii.